Leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunakwenda kushirikishana mambo mbalimbali ya kuhusu mafanikio kwenye kazi, biashara na maisha kwa ujumla. Katika kipindi hichi mimi na wewe rafiki yangu tunakuwa tunajadiliana mambo mbalimbali na muhimu kabisa ili kuweza kuwa na maisha bora yenye furaha na mafanikio makubwa. Sasa kwenye kipindi chetu cha leo nakwenda kuzungumzia dhana moja muhimu sana ambayo watu wengi wamekuwa hawaelewi. Na nachokwenda kuzungumzia leo ni maana halisi ya kujilipa wewe kwanza. Nakwenda kuzungumzia maana halisi ya jilipe wewe kwanza. Moja ya ushauri ambao utaupata kwenye wa fedha kutoka eneo lolote lile, umesoma kitabu, umeshauriwa au nini, cha kwanza kabisa ambacho naambiwa ni jilipe wewe mwenyewe kwanza. Yaani kwamba katika sehemu ya kipato chako unatakiwa ujilipe wewe kwanza. Lakini pamoja na urahisi wa dhana hii, watu wengi wamekuwa hawaelewi. Watu wengi wamekuwa nafikiri labda ukishapata hela tumia alafu weka akiba, au ukishapata kadiri unapopunguza matumizi yako unapata fedha kuweka akiba. Hapana, kuweka akiba ni kitu kingine na kujilipa wewe mwenyewe kwanza ni kitu kingine tofauti. Na leo nitakwenda kukuonyesha maana ya akiba ni nini na maana ya kujilipa wewe mwenyewe kwanza ni nini. Leo nataka tuende kwa mfano kabisa kwamba tuseme kwamba umepata fedha halisi kama hizi, labda hii ni shilingi 100,000, ziko shilingi 1,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000. Hii ni shilingi 100,000 ambayo useme wewe umefanya kazi ukaipata. Sasa unapopata kipato chako unafanyaje? Kwa kawaida watu walio wengi wanachofanya ni kwanza anaanza kufikiria, okay, nikamlipe mtu ambaye anadai, nikanunue nguo, nikalipie umeme, nikalipe maji, nifanye nini. Kwa hiyo anafika mwisho hii 100,000 haimtoshi, alafu anaenda kukopa tena au kutafuta njia nyingine ya kuweza kuongeza kipato chake kiwe zaidi. Lakini unapotaka kujitengeneza uhuru wa kifedha, unapoipata hii 100,000 kama hii hapa, hupaswi kuigusa kwanza kwa matumizi. Badala yake nini? Badala yake kuna shilingi 10,000 kumi kumi hapa. Tunasema kwenye dhana ya jilipe wewe mwenyewe kwanza, angalau sehemu ya 10 ya kila kipato unachokipata unaiweka pembeni, unajilipa wewe kwanza. Kwa maana yake nini? Hapa tuna shilingi 10,000 kumi, unatoa 10,000 moja, hii umejilipa wewe mwenyewe kwanza, unaiweka pembeni. Alafu sasa unabaki na shilingi 90,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sasa hii 90,000 unabaki nayo sasa hii ndio ambayo unaipangia sasa matumizi yako. Unataka kwenda kulipa sijui kodi, unataka kwenda kununua nguo, unataka kununua chakula, unataka kununua nini. Vyovyote unavyotaka kwenye 10,000 ndio utafanya yale matumizi yako, lakini sio ufanye matumizi kwenye ile shilingi 100,000. Na katika hiyo 90,000 inayobaki hapa hapa utatoa akiba kwa ajili ya dharura za baadaye. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba ile uliojilipa mwenyewe kwanza ndio imetosha, umeweka akiba kwamba sasa nimeshaweka akiba, nimeshajilipa mwenyewe kwanza naweza nikatumia. Hapana. Ile ambayo umeweka pembeni, ile shilingi 10,000 tuliweka pembeni, ile unasahau kama ilikuwa ya kwako. Unachukulia kama ulikuwa umetoka siku ukutana na mtu njiani akakuuzia labda nguo au akakuuzia kitu ambacho thamani yake shilingi 10,000. Ukiishiwa haurudi kwa yule mtu kwambia bwana sitaki tena kitu chako, nataka shilingi 10,000 yangu, si ndio? Ulishatoa ile fedha, sio yako tena. Kadhalika kwenye ile fedha ambayo umeiweka pembeni, ambayo imeanzia sehemu ya 10, ile usiihesabu katika matumizi ya namna yoyote ile. Iweke pembeni, iweke sehemu ambayo huwezi kuifikia. Na baadaye nitakwambia ni sehemu gani unaweza ukaweka ili usiweze kuifikia kwa haraka. Tumia ile iliyobaki. Watu wanakwambia siwezi kujilipa mimi mwenyewe kwanza kwa sababu gani? Kwa sababu kipato changu ni kidogo. Sasa hebu niulize, nikwambie kitu kimoja. Kama hauwezi kuishi kwa shilingi 90,000, unafikiri unaweza kuishi kwa shilingi 100,000? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama huwezi kuishi kwa 9 ya 10 ya kipato chako, maana yake kipato chako ni kidogo kuanzia hapo. Kwa hiyo hiyo haipaswi kwa sababu ya wewe kutokujilipa mwenyewe. Badala yake inabidi uongeze kipato chako ili utakapojilipa wewe mwenyewe kwanza ubaki na kipato cha kuweza kukutosheleza. Na ukweli ni kwamba kama huwezi kuishi kwa shilingi 90,000, pia hauwezi kuishi kwa shilingi 100,000. Kama hauwezi kuishi kwa shilingi 900,000, hauwezi kuishi kwa shilingi 1,000,000. Kama hauwezi kuishi kwa shilingi 450,000, hauwezi kuishi kwa shilingi 500,000. 10% ya kipato chako haiwezi kuleta tofauti kubwa kwenye maisha yako. Kama una tatizo la kipato litaendelea kuwepo, iwe utajilipa au hutajilipa. Kwa hiyo usitumie hii kama sababu kwamba siwezi kujipa mwenyewe kwanza sababu kipato changu ni kidogo. Hapana, unapaswa ujilipe wewe mwenyewe kwanza. Na kama kipato ni kidogo, Inabidi uongeze kipato chako ili uweze kufikia mahitaji yako kwenye maisha. Na dhana kwamba basi sehemu ya 10 ni kubwa sana. Vizuri, kama sehemu ya 10 ni kubwa, usitoe shilingi 10,000, toa shilingi 1,000 kwenye 100,000. Toa hata 1%. Kwenye kujilipa mwenyewe kwanza sio kiwango ambacho kina maana. Ndio maana hatusemi chukua shilingi kadhaa, unasema chukua asilimia ya kile kipato chako. Sio kiwango, ni tabia unayoitengeneza. Kama huwezi 10% vizuri, anza 1%. Una shilingi 10,000 kama hii, toa shilingi 100, weka pembeni. Unatengeneza ile tabia kwamba kila ninapopata kipato ninaweka sehemu pembeni. Ni nidhamu unaitengeneza kwako, ambayo nidhamu hii itakuwezesha baadaye kufikia uhuru wa kifedha. Bila hivyo, ukiwa una tabia kwamba umepokea fedha yote, umeona umetumia yote, unabaki tena huna fedha. Unapokea tena unatumia, unaenda unatumia, kisha unakukopa, unakopa, unarudi tena kulipa. Utakuwa na mchezo tunasema ni vicious cycle, ni duara lisilokuwa na maana linalozidi kuwa bovu na bovu na bovu kadiri muda unapokwenda. Kwa hiyo rafiki, nataka uelewe vizuri sana dhana ya jilipe wewe mwenyewe kwanza. Hii ni fedha unayoitoa kwenye kipato chako ambayo hauhesabii kama unayo kabisa. Unahesabu kama ulikunywa kinywaji mahali au ulimchangia mtu au ulinunua kitu ambayo huwezi kwenda kudai tena. Sasa utauliza sasa kama hii sio akiba, sio ile sehemu ya jilipe mwenyewe kwanza. Sio ukasema si una mpango wa kujenga ukasema sisi kwa sababu najenga sasa hivi sijilipi mwenyewe kwanza, au kwa sababu nanunua gari nitatumia fedha nilijipa mwenyewe kwanza. Hiyo haihusiki hata kidogo. Kujenga hizo ni bajeti nyingine, kununua gari ni bajeti nyingine, kufanya maendeleo yote kwenye maisha yako ni bajeti tofauti na ile uliyojilipa mwenyewe kwanza. Uliojilipa mwenyewe kwanza haihusiki kwa namna yoyote na maendeleo yako binafsi. Maendeleo lazima ndio kuyafanya, lakini ile ni mbegu yako wewe ya kukuwezesha kufikia uhuru wa kifedha baadaye. Nisikize vizuri rafiki, ile sehemu ya 10 unaweka pembeni ni mbegu yako wewe ya kukuwezesha kufikia uhuru wa kifedha baadaye. Unafanya nini sasa? Ile ambayo umeiweka pembeni kwenye kila kipato chako, unatafuta sehemu ya kuiwekeza, sehemu ambayo kadiri siku zinavyokwenda itakuwa inakuzalishia. Na sio kesho wala kesho kutwa, lakini miaka 2, 5, 10, 20, 30 ijayo ikawa inakuzalishia wewe. Na kama utakuwa unalifanya hili kwa nidhamu, kila mwezi unaweka pembeni, unaweka pembeni kuwekeza, basi utafika wakati ambapo umefikia uhuru wa kifedha. Maendeleo yako yanaendelea kufanya kama kawaida, shughuli zako zinaendelea kama kawaida, lakini kuna sehemu yako ambayo unajilipa kama mbegu ya kutengenezea kipato baadaye. Na kama ambavyo nilikuwa nakwambia rafiki yangu kwamba utajiri ni pale ambapo una fedha na kufanyia kazi wewe. Umasikini ni pale ambapo wewe unaifanyia kazi fedha. Kama una miaka 30, 40, 50, hauwezi kufanya kazi ukiwa na miaka 60, 70, 80 kama unavyofanya sasa hivi. Ule ni wakati ambao inabidi uwe umeshatengeneza mazingira ambayo yatakutengenezea kipato wewe. Na njia pekee ya kuweza kufanya hivi ni kuanza kujilipa wewe mwenyewe kwanza, halafu ukatumia kile unachojilipa wewe mwenyewe kwanza kutengeneza mbegu ya kukuzalishia kipato baadaye. Sasa nilikuahidi kwamba nitakwambia uweke wapi fedha ili usiitumie, kwa sababu ukikaa na fedha kawaida, fedha haikosi matumizi. Hilo liko hivyo. Watu wataumwa, utataka kununua kitu na nini. Unapokuwa na hela kuna sababu za kuitumia. Kwa hiyo basi, ili kuondoana na hali hii, iweke sehemu ambayo unaweza kuwekeza kidogo kidogo. Kwa mfano shilingi 10,000 kama hii ambayo tunasema unaweka pembeni, unaweza ukaenda kununua vipande, labda vipande vya UTT, ukawekeza kwenye mifuko kama vipande vya UTT. Unaweza kununua kwa shilingi 10,000 vipande kadhaa, lakini ikakusaidia. Baadaye vinakuwa vingi, unaweza ukauza ukawekeza sehemu ambayo ni kubwa zaidi, labda ukanunua ardhi, ukanunua kwa lengo sio la maendeleo, kwa lengo la kuwa ni uwekezaji wako wa baadaye. Pia unaweza ukafungua akaunti ambayo tunaita ni fixed deposit, akaunti ambayo hauwezi kutoa fedha baada ya kuweka, kama umeweka kwa kipindi maalum, labda ni miezi 3, mwaka au kiasi gani. Kuna baadhi ya benki zinatoa utaratibu mzuri za ukawa unaweka fedha bila kutoa, ikakusaidia wewe fedha ikawa benki lakini ukawa huitumii. Njia nyingine rahisi kama za uzoezi, unaweza kukutana na ukatafuta mwenzako ambaye mnaweza mkafungua akaunti ya pamoja ambayo hairuhusiwi mtu mmoja kutoa fedha. Lazima wote wawili mtie sahihi kwamba tunataka kutoa fedha. Sasa hii itakuzuia. Unajua ukikaa na fedha yako mwenyewe benki, una ATM mfukoni, ukaishiwa, utakimbilia kwenda kuitoa kwa sababu iko pale, kwa nini nijitese, hela si yangu naitumia. Ile ni nidhamu mbaya. Sasa unaweza ukakutana na mwenzako ambaye mkakaa mkapanga labda mfungue akaunti ya pamoja kama joint venture, alafu hauwezi kutoa fedha peke yako wala hawezi kutoa peke yake mpaka msaini kwa pamoja. Sasa mnawekeana makubaliano kwamba hii fedha haitatoka kwa namna yoyote ile mpaka kipindi fulani kifike ili kuiwekeza zaidi. Hii ni moja ya njia ambayo unaweza ukatumia kutunza kipato chako ambacho umejilipa wewe kwanza.
Kwa hiyo rafiki, nataka niishie hapa kwa leo, lakini nataka uelewe vizuri hii dhana ya kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Sio akiba unaiweka kwa ajili ya matumizi ya baadaye, sio maendeleo yako unayofanya kwa ajili ya kuwa na nyumba, kuwa na gari, hivi unapaswa kuwa navyo, lakini lazima ujilipe wewe mwenyewe kwanza ili kujiandaa kwa kuwa na uhuru wa kifedha hapo baadaye. Na kwenye kila kipato chako unachopata, angalau weka sehemu ya 10 pembeni. Kama uko vizuri, weka 20%, weka 30%. Kama unasema hauwezi kabisa kwa sababu una madeni, una nini na kuelewa, lakini anza kama 1%. Hii ni tabia, sio kiwango. Anza, unapata milioni 1, weka shilingi 10,000 pembeni. Unapata 100,000, weka shilingi 1,000 pembeni. Unapata shilingi 10,000, weka shilingi 100 pembeni. 1%. Baadaye unapotengeneza tabia utaenda 2%, 3%, utafika mpaka 10%, 20, 30 na kuendelea. Na hii itakuwezesha wewe kufika uhuru wa kifedha hapo baadaye. Nimeweza kukuambia rafiki kwamba mwezi wa 7 mwaka huu 2017 nitaendesha semina ya elimu ya msingi ya fedha, naita Basic Financial Education. Tunakosa sana elimu ya fedha, hujawahi kufundishwa popote, sio shuleni, sio nyumbani. Hakuna mtu amekukaa kukwambia mapato yako utatumia hivi, utawekeza hapa. Hamna anayekwambia, labda wale waliosomea biashara nako wanagusiwa kidogo. Lakini kila siku nakazana kutafuta hela alafu hujui zinaenda wapi. Sasa nataka tuipate hii elimu ya msingi ya fedha ili uwe na misingi imara ya kuongeza kipato chako, kuondokana na madeni na kudhibiti matumizi yako na kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Na kitu kizuri zaidi kwenye semina hii pia nitakufundisha namna ya kutoa elimu hii kwa watoto wako, kwa sababu wazazi wako hawakukupa wewe, jamii haijakupa. Kwa hiyo huna maandalizi yote ya kuitoa kwa watoto wako. Kwa hiyo nitakushirikisha mbinu ambazo pia waweza kuwajengea watoto na wakawa na msingi mzuri wa fedha. Semina hii itaendeshwa kwenye kundi la WhatsApp la Kisima cha Maarifa, na ili uweze kushiriki semina hii ni bure, hakuna malipo yoyote, ila unapaswa kujiunga na kundi na kuwa ndani ya kundi ambapo unapata mafunzo ya mwaka mzima. Kujiunga na kundi hili unalipa ada ya mwaka ambayo ni shilingi 50,000, alafu unaendelea kujifunza kila siku. Semina utajifunza na utapata maarifa mengine mengi kuhusu fedha kila siku. Kujiunga na Kisima cha Maarifa, niandikie ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenye neno Kisima cha Maarifa kwenda namba 0717 39 62 53 na nitakupa maelekezo ya namna ya kujiunga. Mwisho kabisa, kwa wale ambao wanasema kipato hakitoshelezi kwa sababu mshahara ni mdogo, kwa sababu biashara haizalishi, kwa sababu yote ile, basi nimekuandalia kipindi hichi cha kitabu cha biashara ndani ya ajira. Hichi ni kitabu ambacho unaweza kukisoma na ukaweza kuanzisha biashara yako ukiwa kwenye ajira au kwenye biashara na ukaweza kuongeza kipato chako. Kuna mawazo yote, namna ya kuweza kupata mtaji, namna ya kutumia muda wako vizuri, biashara zipi ufanye na namna gani ya kuongeza kipato chako zaidi kwa kuwa na mifereji mingi zaidi ya kipato ili uweze kufanikiwa. Pata kitabu hichi, kipata, tuma ujumbe kwa WhatsApp namba 0717 39 62 53, sema kwamba nataka kitabu cha biashara ya ajira na nitakupa utaratibu wa kupata kitabu hichi. Nikutakie kila la heri rafiki yangu, na nikwambie kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna kukuzuia kufanikiwa wala hakuna atakayekulazimisha kufanikiwa. Hii ni haki yako, ifanyie kazi. Kila la heri.